Ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah walau amana ahlul kitabi lakana khayran lahum minhumul mu'minun wa aktharuhumul fasiqun. Kuntum khayra ummatin ukhrijat linnas, nyinyi ni umma bora katika umma zilizotolewa kwa ajili ya maslahi ya watu. Ummatun ukhrijat linnas, umma unaozungumzwa ni huu umma wa zama hizi za mwisho ulioletewa kitabu cha Qur'ani na mwongozo wa mtume wao Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Nyinyi ni umma bora uliotolewa kwa ajili ya watu, lakini ubora wenyewe una vigezo vimeainishwa hapa. Ubora wenu ni kwamba ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari wa tu'minuna billah, munamuamini Allah, na chini ya imani ndo vitu vingine huwa vina maana. Kama patafanyika amrun bil ma'rufi wa nahyun 'anil munkari ikakosekana imani, muamrishaji huyu si muamrishaji mwema na mkatazaji huyu si mkatazaji mwema, kazi yake haina faida. Kwa hiyo hili lililotajwa mwisho ndilo linaloyabeba yaliyotajwa mwanzo la imani. Ta'muruna bil ma'rufi, muna jukumu la kuamrishana mema, kuyasimamia yawepo na yawe yanafanya kazi. Watanhauna 'anil munkari, na mna jukumu la kukataza maovu, muyadhibiti yasijitokeze na muyatoeshe kabisa, na mufanye hiyo kazi chini ya imani. Watuminuna billah, nyinyi mnamwamini Allah, kwa sababu hatufanani binadamu. Katika aya ya pili ya sura Taghabun Allah amesema huwa alladhi khalaqakum faminkum kafirun wa minkum mu'min wallahu bima ta'maluna basir. Allah ndiye aliyekuumbeni. Kwa hiyo mnapaswa kujitambua nyinyi ni viumbe na mumfahamu muumba wenu, na lazima pawe na utaratibu wa muamiliano baina yenu na Mola wenu. Mumeumbwa, huwa alladhi khalaqakum, yeye ndiye aliyekuumbeni. Faminkum kafirun, lakini kati yenu wamo wakanushaji, mnamkana muumba wenu, mmekatisha mahusiano na mawasiliano naye, hamumtambui. Baada ya kuumbwa mnajiona nyinyi werevu, muna uwezo wa kufanya mtakavyo, hamuhitaji kuongozwa naye wala kuelekezwa wala kuamrishwa wala kukatazwa. Miongoni mwenu wamo wakanushaji. Allah atuhifadhi sisi tusiwe miongoni mwa hao. Wa minkum mu'minun, na kati yenu wamo waumini, wanajitambua kuwa wao ni makhluk na wanamtambua khaliq wao na wanatengeneza mahusiano, mawasiliano na muamala baina yao na Mola wao. Wallahu bima ta'maluna basir. Sasa mko hapa duniani chini ya uangalizi, munafanya mfanyavyo. Allah kwa sasa anaangalia tu, anaangalia na kuona mnayoyafanya. Ni kwamba kuna mambo kaamuru yatendwe, mkikataa kutenda hakuna nguvu yake itakayotumika kuwalazimisha kutenda. Na kuna mambo kakataza, hapendi, lakini nyinyi mtayapenda. Mtakapoamua kuyatenda aliyoyakataza, Haitajitokeza nguvu, hatumii nguvu kukudhibitini kwa nini ufanye na ili nimekukataza. Uko huru na una khiari, lakini kinachofanyika sasa ni recordings. Panawekwa hifadhi ya yale ambayo unayatenda. Ndio maana akasema anaona unapoamua kuwa jeuri, kumkataa na kufanya utakavyo, anaona unachokifanya. Na utakapojilazimisha taa na kutenda yale anayoyataka, anaona unachokifanya. Kwa hiyo sasa wewe uko huru hapa duniani na una khiari na uwezekano wa kufanya utakavyo upo, lakini kuna mambo yanafuata baadaye. Kasema kuna siku ya mkutano nyinyi na yeye, akulipeni kwa mujibu wa mlichofanya. Sasa nazungumzia hii dhamana tuliyopewa na jinsi tunavyozembea. Hata kama tutajiona sisi sio makafiri, ni waumini, lakini kweli tumekaa sawa kwenye hii imani? Tunafanana na waumini wa kweli? Imani tunaitendea haki yake? Ni masuala ya kujiuliza. Katika Qur'ani sura ya 9 aya nambari 67, Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema kuna vipimo vya kupimia jamii ya watu, pamoja na wale wanaojitangaza kuwa ni Waislamu. Viko vipimo vya kupima hawa ni Waislamu kweli au wanadanganya, wanaongopa. Utawajua kwa kupitia hivyo vipimo. Aya ya 67 ya sura ya 9 inasomeka hivi: walmunafiquna walmunafiqatu ba'duhum min ba'd ya'muruna bilmunkari wa yanhauna 'anil ma'rufi wa yaqbiduna aydiyahum nasullaha fanasiyahum innal munafiqina humul fasiqun. Wanafiki wanaume na wanafiki wanawake ni wao kwa wao, mambo yao yanawatosha wenyewe. Kabla sijaendelea, ningependa nifafanue jambo. Kuna neno limetumikwa hapa, wanafiki. Nifaq ni tabia inayopatikana kwa watu wanaojinadi kuwa ni waumini. Mtu ambaye ni mnafiki ni mtu ambaye ana sura mbili. Unakabiliana naye kwa sura moja, lakini nyuma yake kuna na sura nyingine. Dhahiruhu maliha wa batinuhu qabiha. Mnafiki ni mtu ambaye dhahiri yake ni mtu mwema mzuri, katamka shahada mbili, anahesabiwa ni Muislamu na mwenyewe hujitangaza hivyo, lakini siri yake moyoni mwake si mtu mzuri, haupendi Uislamu na yeye ni kikwazo cha Uislamu. Kwa hiyo katika jamii ya watu wanaoitwa Waislamu kuna ambao kwa hakika ni Waislamu kweli, waumini sawa sawa, na kuna wengine wanakuwa ni tofauti na hivyo, si waumini sawa sawa, si Waislamu kweli. Hawa ndo wanakuwa wanaitwa wanafiki. Ukafiri wao umefichikana kwa sababu nje wamevaa vazi zuri, wanaonekana ni wema, Waislamu waumini. Sasa jamii ya Waislamu ambayo Jamii hii maovu yanashamiri, yanaongezeka mpaka yanakuwa ni sehemu ya maisha ya hawa watu. Yanapendwa maovu, yanalindwa, yanaendelezwa, lakini wanajinadi Waislamu. Kwa mujibu wa hii aya, Waislamu hawa si Waislamu wazuri. Ya'muruna bil munkari, wanayaamirisha maovu, yanazidi kustawi. Wayanhauna anil ma'rufi, na wanakatazana, wanayadhibiti yale mema. Munkarati ni mambo ambayo Allah kakataza, hapendi, kaahidi dhambi kwa mwenye kufanya na atamwadhibu. Ni makosa kwa Muislamu kufanya, lakini yanakuwa yanastawi kwenye jamii ya Waislamu, na mwenye kuyachukia au kuyakataa ndo anayeonekana muovu. Kwa hiyo yana wenyewe haya mambo munkarati, wanayaenzi, wanayapalilia, wanayastawisha, yanazidi kuzagaa. Yaamuruna bil munkari, Waislamu wasiokuwa sawasawa wanayaamirisha maovu. Wayanhauna anil maarufi, yale mema ndo wanayoyadhibiti, wanakataa, ili hapana, ili hapana. Utakuta Muislamu anamwekea ngumu binti wa Kiislamu kuvaa vazi la Kiislamu, wakati kwenye Qur'ani ni amri. Waislamu wanawake wameamrishwa mavazi, aina gani ya mavazi wavae. Sasa kwenye jamii ya Waislamu anatokea Muislamu anachukia yeye hiyo tabia, anamkemea huyu anayetekeleza amri ya Mola wake. Huo nimetoa mfano mmoja, lakini maovu ni mengi na yanazidi kuonekana, yanashamiri kila siku kwenye jamii ya Waislamu. Ni ishara mbaya kwamba jamii hii wanajinadi wenyewe ni Waislamu, lakini sio Waislamu wazuri. Yaamuruna bilmunkari wayanhauna anil ma'rufi wayaqbiduna aydiyahum, wanaamrishana maovu, wanayadhibiti au kuyakataza mema. Na jambo la tatu, wanazuia mikono yao, wanakuwa ni mabakhili. Neema anazowapa Allah hawatumii kwenye njia za kheri. Utakuta hawa ni Waislamu, lakini hata ile nguzo ya tatu ya zaka haitekelezwi, na kama ukisikia inatekelezwa inakuwa tofauti na utaratibu uliotakiwa na sheria. Hawanufaiki wale walioelekezwa wapewe, na wale wanaotoa hawatoi ipasavyo. Kama alipaswa atoe milioni 50, atachukua milioni zake 10, awapange watu foleni, awaambie, aseme leo ninatoa zaka, awape 10,000 10,000, wakanywe juisi, ndo kishatoa zaka. Wakati si utaratibu wa zaka. Na zaka ni nguzo katika nguzo za Uislamu, haijatekelezwa na Waislamu hii nguzo. Wanazuia mikono yao, bimaana neema walizopewa na Allah hawazitumii ipasavyo kwenye njia za kheri. Ndo Allah akatumia neno wanafanya ubakhili, yakbiduna aidiyahum. Qabdul yadi ni kubana matumizi, kuto kutumia, lakini sio kwamba hawatumii. Hii ni istilahi, maana yake kuna mpango wa matumizi. Wewe Allah kakupa akili, akili sio yako, kakumilikisha mali, kakutunukia elimu, una maarifa mashallah, lakini alafu hivi vitu ulivyopewa umevibinafsisha, ukasema ni vyako. Kwa hiyo hata kama una mali utasema innama utituhu ala ilmin indi, mali nimeipata kwa ujuzi wangu, wakati kila kitu wewe si chako. Umekuja duniani huna akili, huna nguo, huna elimu, huna hela. Umewekewa mpango wa machumi, mapato, umiliki na matumizi. Dini imekuelekeza, unakataa yote haya.
Kwa sababu tu una akili na mwenyewe una maamuzi yako ya kufanya utakacho. Haya yakiangaliwa katika jamii ya Waislamu yakiwa na wasifu huu, yanatosha kuidefine hiyo jamii kwamba hawa si katika Waislamu wazuri. Wanajinadi Waislamu lakini wana mapungufu. Ni mapungufu yanayorekebishika. Nifaki ni magonjwa yanayotiba kwa mwenye kutaka kutibiwa. Allah amesema fi qulubihim maradun. Sasa maradhi si huwa yanayotiba. Wana maradhi ya udhaifu wa imani. Kwa hiyo tiba ipo wakitaka. Lakini wanapokataa, fazadahumullahu maradha, Allah huwazidishia maradhi yao, wakaishi huko mpaka muda wake mtu ukisha anakufa vibaya. Innal munafiqina humul fasiqun, hakika ya watu wenye tabia ya nifaq hawa ndio waasi, wameasi kwa Mola wao. Sasa jamii zetu zina matatizo mengi, zina kasoro nyingi. Jamii ya watu wanaojinasibisha na imani ya dini ya Kiislamu hawajakaa kwenye Uislamu wakati wameagizwa, ya ayyuhalladhina amanu dukhulu fi silmi kafatan wala tattabi'u khutuwati shaitan innahu lakum aduwwun mubin. Waumini, hebu ingieni kwenye Uislamu jumla jumla, msiingie partially, ingieni totally. Wala tattabi'u khutuwati shaitani, msifate hizi nyendo za shaitani. Innahu lakum aduwwun mubin, shaitani kwenu ni adui wa wazi. Kwa hiyo msimpe credit, yeye ni adui kwenu na nyinyi kaeni katika position ya uadui dhidi yake. Inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Shaitani ni adui kwenu, kuweni makini naye, muwekeni kwenye position ya uadui, kwa sababu anachokifanya ni kukuharibieni nyinyi. Analingania miongoni mwenu achukue kundi lake wawe ni watu wa kuenda nao motoni. Yeye anajijua anakwenda pahala pabaya, lakini anasema sitaenda peke yangu, na hawa uliowatukuza nitaenda nao. Usimpe yeye ushindi. Kwa hiyo haya yanaashiria ubovu wa jamii ya Waislamu, pahala kuwa maasia yanazidi kila siku, maadili yanamomonyoka, tabia za watu mbaya, na wapo wanaoitwa waliosoma kama hawajafanya kazi yoyote miongoni mwao kwenye hii jamii. Wakati ambiwa kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas ta'muruna bil ma'rufi wa tanhauna 'anil munkari, hawa wao ya'muruna bil munkari wa yanhauna 'anil ma'ruf. Yanhauna 'anil ma'ruf, the opposite of the case. Wameambiwa waamrishe mema na wakataze maovu, wamebadilisha, wanaamrisha maovu na wanayakataza mema. Na la tatu baya zaidi, wayakbiduna aidiyahum, matumizi ya mali wanayafanya vibaya. Jamii inazidi kuwa mbovu kila siku. Sasa lile lengo la kuletwa kwao linakosekana, kama kwamba Mola wao kakosea kuwaumba na akawaleta hapa, wamemrekebisha. Sura hiyo hiyo ni ruke, maana aya zinazofuata hapa baada ya hiyo 67 zinasherehesha hili hili la ubovu wa jamii ya Waislamu. Lakini turuke mpaka aya ya 71, sura hiyo hiyo ya 9. Aya ya 71 Allah anasema kuna vipimio vingine vya kuipima jamii ya waumini. Walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, waumini wanaume na waumini wanawake baadhi yao ni wapenzi wa wengine.
Hapa zungumzwi suala la mapenzi. Auliya ni kutokana na neno alwala. Wala ni mapenzi yanayoambatana na taa, kama tulivyoambiwa, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni, wewe mtume waambie wafuasi wako, kama nyinyi viumbe mnampenda muumba wenu, kama mnampenda Allah, fattabi'uni, nifuateni mimi. Mimi ndiyo kielelezo cha kukufahamisheni kuvuna mapenzi ya Allah. Mkinifuata mimi, mimi ndo mwalimu, ni instructor mzuri sana, nitakufahamisheni muishije katika hii dunia, awe karidhika Mola wenu na akupendeni. Mkinifuata mimi, yuhibbukumullah wa yaghfir lakum dhunubakum wallahu ghafurur rahim. Allah atakupendeni, mtakuwa mnaishi chini ya mapenzi yake. Na pale mnapofanya mistakes, kwa sababu hakuna binadamu mkamilifu, wa khuliqal insanu dhaifa, mnapokosea amekuwekeni utaratibu, basi tubieni, ombeni msamaha, atakusameheni makosa yenu. Na mtu aliyesamehewa anaenda msafi, hana hatia, hana kosa. Man taba mina dhambi kama la dhanba lahu, mwenye kutubia dhambi aliyofanya ikikubalika toba yake anakuwa kama hajafanya ile dhambi, yani inasamehewa kabisa. Kwa hiyo mmewekewa utaratibu, pakitokezea matatizo ya udhaifu wenu wa kimaumbile, mkafanya makosa, mmewekewa utaratibu wa kujirekebisha. Lakini hata huo utaratibu hautumiwi, makosa yanakithiri mpaka wenye kufanya makosa wanayafurahia makosa yao, wanajisikia wako sawa tu, mpaka mauti yanamfika mkoseaji, anakufa na makosa yake. Sasa wewe uliambiwa fursa ya kusamehewa utaipata hapa kwenye uhai huu, mpaka uhai unaondoka hujaitumia hiyo fursa, unapokwenda unaenda vibaya. Sasa waumini, ishara ya waumini wakatajwa walmu'minuna walmu'minatu ba'dhuhum awliya'u ba'd, wanaume waumini na wanawake waumini wana yale mapenzi yanayoambatana na taa. Kila mbea katika hizi mbea mbili ni msaada kwa nyingine. Tulipoisoma hii aya ya 67, ili neno aulia halipo kwa sababu pale halifanani, linafanana huku kwenye imani, ndio kwenye wala. Wale wamesemwa ba'dhum min ba'dhin, wanaburuzana wenyewe watakavyo, hawana nidhamu, hawana dira, hawana lengo. Lakini waumini wanayo nidhamu, wamewekewa, wana dira, wana sera, wana kila kitu. Kuna utaratibu wanaufata kwa kumtii Mola wao, tena wanapenda kuishi hivyo chini ya taa ya Mola wao. Waumini wa kweli, wanaume na wanawake. Wanapokuwepo waumini wa kweli, yaamuruna bil ma'rufi, wanayaamirisha yale mema yote mazuri walioamrishwa, walioagizwa, wanayafanyia kazi, wanayasimamia, yawepo, yabaki. Na madamu yatakuwepo yale maarufu, watavuna tija yake. Wayanhauna anil munkari, na waumini wanayakataza, wanayadhibiti maovu yale ambayo ni dhambi, hayapendezi na anaadhibiwa mwenye kuyafanya. Waumini hawayavumilii. Jamii ya waumini imejipanga kuamrisha mema yazidi kila siku na kuyadhibiti maovu yapungue mpaka yatoweke kabisa. Wayuqimuna salata wayutuna zakata, na waumini wa kweli walipo wanatunza swala zao vizuri, wanazisali swala zao ipasavyo kwa sharti zake na taratibu zake kamili. Wayutuna zakata, na wanatoa zaka, wanahangaika katika machumi, wanafanya kazi za halali, pato wanalolipata wanajua kuwa wameambiwa wafia amwalihim maalum lisaili wal mahrum. Kwenye pato la mtu baada ya kuhangaika kufanya kazi ya halali, pato lake analomiliki, hakiba anayoweka, munakuwa muna haki maalumu imeingia mle kwenye chumo lake. Sheria inamtaka hii haki Ambayo sio yake, lisaili wal mahrum, ni haki ya masikini wanaoomba na wasioomba. Kwa hiyo hii ni zaka ya wajibu. Mwenyewe mtu muumini haimizwi, anatoa, anaipeleka kunakohusika, inafika kwa walengwa waliokusudiwa, walioainishwa na sheria. Na la tano, hayo ni manne, yaamuruna bil ma'rufi wa yanhauna anil munkari, waumini wanaamrishana mema na wanakatazana maovu. Wayuqimuna salata wa yu'tuna zakata, wanatunza swala zao na wanatoa zaka za mali zao. Na la tano, wayutiuna Allah wa rasulahu, waumini wanakuwa ni watiifu kwenye maagizo ya Allah na maagizo ya mtume wa Allah. Wanaendeshwa na muongozo maalum. Kama kuna amri wameamrishwa na Mola wao, na amri za Mola wa waumini zinapatikana kwenye kitabu chake alichokiteremsha. Kwa hiyo unapokaa kusoma Qur'ani uwe na mazingatio, unalolikuta humo linakuhusu. Ukiikuta amri ni wewe ndo unaamrishwa, utekeleze. Ukikuta katazo ndo wewe unayekatazwa, uache. Ili ulilojizuia wewe, ukiona mwingine anafanya, wajibu wako ndo kumkataza, umdhibiti asifanye lile ovu. Ndo kuamrishana mema. Wewe mwenyewe unafanya, ukimuona mwenzako kazembea, unamhamasisha naye afanye, ni wajibu wake, kama ambavyo wewe umeona ni wajibu wangu, na mwenzako umwambie wewe wajibu wako ni huu. Yale mema yastawi, yafanye kazi katika jamii ya waumini, na yale maovu muyabane, mkiachia tu munaangamia. Mtajiona kwa sasa mko salama, lakini mnaangamia. Halafu baada ya kuamrisha mema na kukataza mabaya, ni kutunza mahusiano na mawasiliano yenu na Mola wenu kwa sala. Wayuqimuna salata wa yu'tuna zakata. Sala hiya silatun baina al-abdi wa rabbih. Sala ndiyo njia, means ya mawasiliano baina ya kiumbe na Mola wake. Idha qama ahadukum ala musallahu fa innama yunaji rabbahu min wara'i hijabi. Mmoja wenu anaposimama juu ya msala wake anasali, si vinginevyo awe na nia, awe na imani ya kwamba hapo anaongea faragha na Mola wake nyuma ya pazia. Nyuma ya pazia bimaana wewe humuoni, lakini yeye anakuona, na unapaswa uamini hivyo. Kwa hiyo sala ni mawasiliano baina ya kiumbe na Mola wake, na zaka ni haki ya binadamu wenyewe kwa wenyewe. Zaka ni amali ya kuchukua kipato kutoka kwenye mfuko wa mwenye kingi na kikapelekwa kwenye wasionacho, ili hali za jamii ziwe sawa, wote wawe wanakula chakula, wote wawe wanavaa nguo, wote wawe wana mahala pa makazi, hata kama watatofautiana daraja. Lakini pasiwe na mtu anakufa kwa sababu ya njaa kakosa chakula. Pasiwe na mtu anakufa kwa sababu ya maradhi ambayo yanatibika lakini kakosa hela ya dawa. Pasiwe na mtu anateseka kwa sababu ya umasikini. Zaka ndo wajibu wake huo. Waumini wanasimamia hili jambo. Kwa hiyo wanalipa haki ya Mola wao kwa sala na wanalipa haki ya binadamu wenzao kwa zaka. Na la tano, wayuti'una Allah wa rasulahu, waumini wanakuwa ni watiifu kwa Allah na mtume wake. Amri zote za Allah wanatekeleza. Jamii nzima inashughulikia kutekeleza maagizo ya Mola wao. Wa rasulahu, jamii nzima inajua kwamba Mola wao kawaletea mjumbe wake, kwa hiyo wanaheshimu maagizo ya mjumbe wa Mola wao. Ulaika, watu hawa, watu wenye aina hii, wenye tabia hii, sayarhamuhumullahu, hawa ndio ambao Allah atawarehemu. Allahumma ja'alna minhum. Inna Allaha azizun hakim, hakika Allah ana nguvu na ana hikma. Kwa hivyo basi, ndugu zangu katika imani, kwa elimu zetu za kisakula tunazosoma Na mipango yetu ya muda mfupi na ya muda mrefu ya kimaendeleo, tuna taaluma huwa tunaelimishana. Tunapokuwa na makusudio ya kutoka hatua moja, na tukitoka hatua moja tunapiga hatua nyingine, tunakuwa na makusudio ya kufika mahala fulani. Kuna vitu vya kitaalamu watu wa sakula wanafundishana. Mkiwa mna mradi wenu, mna intention ya kufanya jambo ambalo kwa sasa halipo, basi kuna vitu vinakuwa vimo kwenye plani. Watu wanakuwa na vision, haituite dira kwa Kiswahili. Wana muono wa mbali kwamba tunataka tufikie mahala fulani, na wenyewe wanaweza wakajiwekea period of time, tunachukua kipindi cha miaka fulani, ikifika mwaka fulani tuwe tumeshafikia kiasi fulani. Hiyo vision. Baada ya kuwa na hiyo dira, wanakuwa na mission, mikakati. Sasa tunataka tufike kule baada ya miaka 5, tutafikaje? Hiyo tutafikaje inapangwa mikakati ya kwamba tutafikaje. Baada ya kuweka mission, basi wale wenye lengo ambao ni jamii pana wanapeana responsibilities, majukumu. Kama unasikia kuna mkuu wa wilaya, mkuu wa mkoa, mkurugenzi sijui wa nini, mkurugenzi wa nini. Watu wanapeana majukumu. Anakabidhiwa mtu jukumu na ule mpango mzima, mpango kazi anao, anauelewa. Dira yetu ni hii, mikakati yetu ni hii, na mimi nimetukwa jukumu la kuisimamia hii mikakati itufikishe muda fulani mahala fulani. Na kwa sababu kuna watu wamepewa majukumu, jambo jingine la nne, watu wanakuwa wanaweka utaratibu wa kuwasilisha ripoti zao za utendaji, wanaita assessment. Tuna vikao vya wiki, tuna vikao vya mwezi, au tutajiwekea utaratibu wa vikao vya mwaka. Kila muda fulani wale tuliowapa majukumu tunataka tuone wameyatimiza kwa kiasi gani. Kwa hiyo aliyepewa responsibility siku ya kuja kuleta ripoti yake inakaguliwa. Ilitegemewa huyu kwa muda aliyopewa jambo hili liwe limefanikiwa kwa 100%, lakini ripoti yake inaonyesha hakufanikisha, hakufikia lengo, kalifanikisha kwa 80%. Hii 20% kikwazo ilikuwa nini? Ripoti inaainisha. Watu wanakwenda kwenye vile vikwazo vilivyosababisha asifikie lengo na wanatafuta ufumbuzi wake au dawa yake. Mradi ukifika muda waliojipangia, basi wafike wapate lile walilokusudia. Pia kuna na vitu vingine wasema accountability. Pana utaratibu mzima wa kuangalia uwajibikaji wa wale ambao wamepewa majukumu. Ndio maana utaona wenzetu wanaoitwa wameendelea, wanaendelea na kila siku wanasonga mbele, hawarudi nyuma. Hivi kwa sisi ujinga wetu tunasema vitu vya wazungu au unasema vitu vya makafiri, kumbe ni vitu vyetu sisi. Hawa watu waliokufuru wanapenda kujisikia wako huru, hawataki kuwa watumwa hata wa Mola wao. Lakini vitu vizuri kwenye Qur'ani na Sunna wanavitumia kwa manufaa ya dunia yao, kwa sababu wao favorite interest yao ni dunia. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Aya hii imeshuka kuwaambia waumini wafuasi wa Mtume kwenye tukio zima la Uhud. Walichapwa, wakajiuliza imekuwaje tukachapwa na sisi tuliahidiwa ushindi? Wakaambiwa ni makosa yenu wenyewe, kwa sababu tulikuelekezeni katika ushindi, mukawafyeka maadui zenu, Hata idha fashiltum wa tanaza'tum fil amri min ba'di ma arakum ma tuhibbuna. Uzembe wenu umefanyika mahala. Mwanzo mmeanza vizuri, mkawafyeka maadui zenu mpaka wakaonyesha taswira ya kukimbia majamedari wa makafiri. Lakini tulipokuonyesheni vitu mnavyovipenda, pale ndo mlipoharibu. Minkum man yuridu dunya wa minkum man yuridu al-akhirah. Kati yenu wako wanaopenda dunia, kwamba dunia ndio chaguo lao la kwanza, lakini kati yenu wanakuwemo wanaopenda akhera, wanajua huku ndiko kunako maisha ya milele. Wapo duniani lakini wanajitengenezea maisha yao ya milele ya akhera. Sasa hivi vitu kwenye Uislamu vipo. Kwenye aya ya pili ya sura ya 62 Allah Subhanahu wa Ta'ala amesema, huwa alladhi ba'atha fil ummiyina rasulan minhum yatlu alayhim ayatihi wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dalalin mubin. Yeye Allah huyo ndiye ambaye kapeleka kwenye mji wa watu wajinga, kapeleka mjumbe wake. Ba'atha fil ummiyina rasulan. Ummiyin au ummiyun ni watu ambao hawana elimu, illiterates, hawana hata ya kusoma na kuandika. Sasa kama mna jamii ya watu wa aina hii, nyinyi mnafikiria wataishije watu wasio na elimu? Na heshima ya mwanadamu ni elimu. Huyo baba yetu Adam kaumbwa ndiyo binadamu, ana uwezo wa kufikiri, kupanga na kutoa maamuzi, anasikia, anaongea, lakini alipata utukufu baada ya kupewa elimu. Allah anatuambia wa'allama Adam al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika. Baada ya kumuumba vizuri, alimpa elimu Adam ya majina ya vitu. Hivyo vitu ambavyo Adamu ana elimu navyo, Allah akawawekea mbele ya malaika, akaviweka mbele ya malaika. Faqala ambiuni bi asma'i haula'i in kuntum sadiqin. Akawaambia, nyinyi malaika mlosema mnampeleka kiumbe atayefanya ufisadi na umwagaji damu, na nyinyi mpo, hebu nambieni majina ya hivi vitu. Qalu subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wakasema, Mola wetu umetakasika, huna kasoro, ukosei. Hatukusema kwamba tunakudhania vibaya, lakini sisi hivi unavyotuambia tuvipe majina, hatuvitambui majina kwa sababu hatuna elimu navyo, hatujui kila ila kile ulichotuelimisha tu. Kwa hiyo Adamu alifaulu mtihani. Alipoambiwa ataje majina, kawaelezea majina na matumizi ya vitu. Elimu ikampaisha baba yetu Adam mpaka malaika wakamwambia basi mpeni heshima. Wakaporomoka sijida ya kumheshimu. Sasa pahala kuna binadamu elimu hawana, tegemea maafa. Lakini pamoja na hayo, aya hii inatufunza nini? Kwamba hapa pana matatizo. Kuna jamii ya watu wengi lakini si wastaarabu, wajinga sana, majahili, wanafanya vitu vya ovyo, vya ajabu ajabu. Sasa je, waangamizwe? Hapana. Ujinga ni gonjwa kama magonjwa mengine, dawa yake ni taaluma. Mnaenda na mimi pamoja au nimewaacha? Kuna jamii mbovu, haijapelekewa mtume. Jamii hii haina ustaarabu, watu wake hawana hata shule ya msingi, hawajui kusoma na kuandika. Wakapelekewa mtaalamu akiwa na malengo. Kwa hiyo mtaalamu katumwa kwenye mji huo akiwa ana vision, ana mission, katumia jukumu alilopewa kwa kutoa responsibilities, kaandaa manpower, akazalisha watu wazuri kuliko wanaotoka kwenye vyuo vyetu vikuu. Akapata wasaidizi katika muda wa baadaye, kawapa responsibilities. Halafu pia walikuwa wana utaratibu wa assessments, Wanafuatilia hatua baada ya hatua kule kwenye lengo wanalotarajia kufika. Wamefikia hatua gani? Wamekwamishwa na nini? Hivi vikwazo wataviondoaje? Ndicho kilichofanyika Maka na Madina mpaka wakafikia kwenye lengo lililokusudiwa. Tukisoma Qur'ani tusome kwa mazingatio. Huwa alladhi, yeye Allah ndiye ambaye ba'atha fil ummiyina rasula, amepeleka ndani ya jamii ya watu wajinga mjumbe wake. Kwani wakati ule anapewa utume mtume wetu, si yako madola yenye ustaarabu yana elimu kubwa tu na teknolojia ya wakati wao wa kutengeneza silaha za wakati wao, mambo ya biashara walikuwa wako juu, elimu ya tiba kama Fursi walikuwa wako mbele sana katika elimu ya tiba wakati ule anapewa utume Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sio kwamba hakuna, dunia haina watu wasomi, wapo, lakini ni wasomi wa ovyo kama tulivyo sisi wasomi, alafu tuko ovyo, hatujielewi. Wasomi alafu tunafanya mambo ya ajabu ajabu. Kwa hiyo Allah akafanya maamuzi, ngoja niondoe tatizo la dogo liliopo katika hii jamii, lakini nitazalisha hapa watu bora kuliko hao wanaoonekana wamestaarabika. Hapa dawa imeletwa ni taaluma ya kuja kufuta ujinga kwa watu wajinga. Kwa hiyo vilikuwepo hivi vitu, vision, mission, responsibilities zikatolewa, assessment wakafanya, accountability ilikuwepo. Ba'atha fil ummiyina rasula, Allah akapeleka kwenye mji wa watu wasio na elimu mjumbe, yatlu alaihim ayatihi. Mjumbe huyu kapelekwa na lengo awasomee aya za Allah watu hao wajinga, wayuzakihim, alafu awatakase tabia zao zile zisizoridhisha, atoe zile, awajengee tabia njema. Wayuallimuhumul kitaba wal hikma, alafu awape taaluma. Kuwasomea aya za Allah ni kwa sababu hao watu washirikina wanatengeneza vitu vya udongo, mawe, dhahabu, fedha na chuma, sanamu, alafu wanasema hawa ni miungu yetu. Wanaabudia masanamu, wanaomba shida zao kwa kitu ambacho hakisemi, hakitembei, hakigeuki. Ukikiacha juani kitaendelea kuwepo juani, kikikaa kwenye mvua kitaroa mpaka dakika ya mwisho, hakigeuki. Lakini mtu anakwenda kupiga magoti, ananyenyekea, anaomba haja zake kwa sanamu. Kwa hiyo hawakuwa wastaarabu, lakini tabia waliokuwa nayo ilikuwa inarekebishika, inatibika. Sijui tuko pamoja, mnanifahamu? Akapelekwa mtaalamu, yatlu alaihim ayatihi, awasomee aya za Allah, wajue yuko Mola anayestahiki kuabudiwa na sio hivi mnavyong'ang'ania, hivi sio sahihi. Wayuzakihim, tabia zao zisizo za kistaarabu, wajinga sana, kapelekwa pale mtaalamu awatakase, aondoe hizi tabia, aweke tabia nyingine. Wayuallimuhum, awaelimishe, si wajinga, awaelimishe alkitaba walhikma. Alkitaba wanasema mashehe ni taaluma, ni knowledge kwa ujumla wake, bila ya kuigawa ukasema ya dini, ya kidunia, ya nini. Ni watu wajinga wanafanya mambo ya ovyo, hayafanani na wenzao wa zama zile. Wajinga kama wao, hawana dini, lakini wamestaarabika na dunia yao. Wao walikuwa tofauti ya watu. Kwa hiyo awasomeshe elimu. Imetajwa alkitaba bimaana elimu zote duniani zinaanza na kusoma, kuandika na kuhesabu. Alkitaba tu ni kuandika. Kwa hiyo ukianza hapo ukajua kusoma, utanukuu vitabu. Allah si anasema allama al-insana ma lam ya'lam, allama bilqalami, amempa elimu mwanadamu kwa msaada wa kalamu.
Sisi tunapita madukani tunanunua vitabu, tunaenda shule kuanzia msingi, sekondari mpaka chuo, tunapitia vitabu. Ni kazi za waliosoma zamani, wakafanya tafiti zao, wakaziweka kwa maandishi. Tukipitia maandishi na sisi tukifanya tafiti zaidi, tunapata maarifa mapya, na sisi tunaandika, tunawaachia wengine. Dunia inastawi kielimu kwa sababu ya hii kuhifadhi kumbukumbu za watu ambao wameweka, na we unakuta unatumia, unaongeza na chako unaweka, wananufaika wengine. Dunia inazidi kuwa na manufaa. Kapelekwa mtaalamu awape watu wajinga elimu. Wal hikma, hikma ni ustaarabu wa uongozi, kuiongoza jamii ya Kiislamu. Walikuwa kweli wajinga, hawajui hata ustaarabu wa kuongozana. Pale wanaishi ovyo ovyo, mwenye nguvu mpishe, mauaji yaliyokithiri, anauliwa mtu akanyang'anywa mali yake, hakuna mahakama, hakuna chochote, hakuna sheria. Kama anaweza naye aliyepoteza ndugu yake ajipange akalipize kisasi. Sasa haya maisha gani? Lakini wakapelekewa ustaarabu wa uongozi wa jamii. Mtume huyu kapewa sheria, na sheria ndio inayogovern ustaarabu na mila na utamaduni wa watu. Wa in kanu min qablu la fi dalalin mubin. Amepelekwa mtaalamu huyu kwa watu hawa, hali ya kuwa kabla hawajapelekewa huyu mtaalamu walikuwa wako katika upotevu wa wazi kabisa. Allah hakuwaangamiza kwa sababu ni wajinga na wanafanya maovu, hakuwaangamiza kwa sababu matatizo waliokuwa nayo yalikuwa yanatatuka. Akatuonyesha kwa vitendo, hivi ndivyo mnavyopaswa nyinyi mufanye. Kuntum khaira ummatin ukhrijat linnas, nyinyi waumini ni umma bora uliotolewa kwa manufaa ya watu. Hebu nyinyi kama waumini mnapaswa mfanye uchanganuo, mustadi jamii yenu. Kila siku zinaa inakithiri, watu wanalewa pombe, na hivi vitu kwenu ni haramu, ni munkarati. Wizi umeongezeka, watu si waaminifu. Na haya yote yalikuwepo kwenye hiyo jamii iliyopelekewa huyo mwalimu mtume. Nyinyi mnashindwa nini kusema jamii yetu ni mbovu? Mbona ina magomvi, makundi yamekuwa mengi, sote ni watu wa dini moja, kitabu kimoja, Mungu wetu mmoja, pepo tunayoitaka ndo hiyo hiyo. Huyu mtume aliyetumwa kaja kuwakuta watu hao wanaoambiwa ummiyun, wamefarakana kwa mujibu wa koo zao tu, babu yao ni mmoja, kazaa watoto, wajukuu ndo wamekuja kugawana kwa mujibu wa koo zao tu. Maka hiyo hiyo wanafanyiana hujuma, yote yametibiwa.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu an la ilaha illa Allah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Ashhadu anna Muhammadan Rasulullah. Hayya ala salah.
Na kwa hiyo sisi kama umma na ambao tunaambiwa uwepo wetu ni kwa manufaa ya watu, tuangalie hali ya watu kama ilivyo sasa. Na kama kuna mambo tunaona yanaenda ovyo, tunapaswa kukaa chini kuangalia tutayarekebishaje, hata kama tutajiwekea muda mrefu. Lazima tuwe na short term plan na tuwe na long term plan. Sisi ni waumini, rasilimali ya kila mmoja wetu ni umri wake, na hakuna mtu kati yetu anayejua kabakisha dakika ngapi za kuishi au siku ngapi za kuishi, miaka mingapi ndo usiseme kama hujui dakika ngapi, manake anything can happen at any time. Kufa hakuna sababu kubwa. Unaweza ukalala tu usingizini usiamke tena. Unaweza ukatembea ukakaa kwenye kijiwe cha kahawa tu na ukadondoka hapo hapo muda wako ukifika. Na haya tunayashuhudia kila siku. Unaweza kutoka na gari lako, baskeli, pikipiki, ukapata accident mbaya, kumbe ndo mwisho wako umeandikwa hivyo. Sasa kila mtu anapaswa ajue, hapa nipo kwa muda, nitaondoka. Lini naondoka hujui. Nitaondokaje? Nitaondoka vyema au vibaya? Hili swala unatakiwa ujibu mwenyewe. Lakini kama umma unatakiwa uwe na mpango. Kama umma wataondoka wanaondoka wanaomaliza muda wao, lakini kama umma lazima uwepo mpango. Tuwe na uongozi wa pamoja, common leadership, halafu tuweke huo utaratibu wa muda mrefu, vision, mission, responsibilities na assessment na vitu vingine. Ndiyo tutaweza kufanikiwa na dunia yetu na akhira yetu. Ndipo tutakapovaa uhusika wa jukumu la ukhalifa tulilopewa. Mbona watu wa jamii nyingine wanaishi vizuri? Kuna jamii ambazo zina watu wachache hapa kwetu Tanzania. Jamii za watu wenye asili ya Kihindi, utakuta Wahindu wanahifadhi mila yao, tamaduni zao, wako wamoja, wanafanya ibada zao, wanaheshimiwa. Kuna watu Rastafarians tu majaa, siku za sherehe zao mpaka na ulinzi wanapewa, wako well organized. Sisi tu Waislamu ndo tuko ovyo ovyo, hatuna uongozi. Yani kuna makundi, kila kundi lina uongozi wake, alafu hatuelewani, yani tunagombana wenyewe kwa wenyewe. Hili tatizo, hatujakaa vizuri kwenye imani. Ni deni liko kwenye shingo ya kila mmoja wetu. Tunapaswa tutafakari sana, kuna mambo yanahitaji yafanywe hapa. Wenzetu wa Kristo kama Wakatoliki wako wengi duniani, lakini wana kiongozi wao mmoja tu yuko Vatican. Agizo likitoka huko juu linashushwa chini mpaka Kisarawe, linatekelezwa na kufanyiwa kazi mpaka hapa Mwanza na penginepo. Uislamu ulipofikia climax, makao makuu yalikuwa Madina. Mipaka yake ilikuwa mipana sana, umehodhi zile nchi nyingine za Kiarabu. Agizo linatoka Madina linafanyiwa kazi kote. Hakuambiwa kila nchi watengeneze nchi yao na wawe na kiongozi wao. Uislamu ni mila moja. Mnanielewa nikisema hivyo? Inna hadhihi ummatukum ummatan wahida wa ana rabbukum fa'buduni. Allah amesema huu umma wenu nyinyi ni umma mmoja na mimi ndo Mola wenu mlezi, mnapaswa kupay service kwa ajili yangu. Ibada si ndo service, si utumishi? Wote nyinyi ni watumwa, bwana wenu wa kumtumikia ni mmoja. Kwa hiyo ukiona mapungufu yale yaliyotajwa kwenye aya 67, zile ni kasoro, hatujawa vizuri, na hii itatugharimu. Tunapaswa kuwa makini, tulitafakari na tujirekebishe. Sipendi kuongeza tena maongezi, naona inatosha na nadhani nimefahamika. Kwa hiyo kama nimefahamika, falillahi alhamdu ala hadha alqadri yaqif. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Shekhe hapa ananiambia kuna dakika 10 zimebaki kabla ya swala. Kwa hiyo kama kuna maswali muhimu ndani ya mada mnaweza mkaniuliza inshallah. Lakini napenda yawe ndani ya mada, yawe kwenye nilichokiongea. Msije mkaniuliza maswali ya mitego mitego mkanirudisha jela tena. Najua wengine wataalamu wakuuliza swala wanakutega, unakwama mahala, anapata mtu ripoti. Sasa yule jamaa hajatengenea bado. Niulizeni masuala mazuri ndani ya mada niliongea. Naam.
Shehe, kwa nilivyokuelewa mimi vizuri, kutengeneza swali baada ya hii finishing ya sasa hivi kwamba leo hata wa dini zingine wameweza kuwa organize. Kiongozi mmoja yuko Italy, lakini akitoa order inatekelezeka mpaka Mwanza. Sisi wenye dini moja ndio tungekuwa zaidi ya wao, lakini ndio tumeonekana tuna makundi mengi na makubwa. Kwa namna ulivyoanza umetuonyesha kwamba shetani naye pia alichukua oda ya kuhakikisha kwamba anatupoteza. Je, haya makundi tulionayo sisi ni zao la shetani au ni sisi wenyewe tumejivuruga kufuata mwongozo sahihi?
Nathubutu kusema makundi tulionayo ni kazi ya shaitani, kwa sababu Rahmani katuambia tuwe na intisamu. Maagizo mengi kwenye Qur'ani, wa'tasimu bihablillahi jami'an wala tafarraqu. Ushangai hiyo presentation iliyoko hapo. Ile wa'tasimu peke yake ingelitosha, wa'tasimu bihablillahi jami'an. Lakini kwa kuonyesha msisitizo, taukidi ikaja wala tafarraqu. Sasa itakuwaje aliyetuagiza tushikamane na tusifarakane, alafu yeye ndo atufarakanishe na atuondoshee mshikamano? Kwa hiyo kama kuna agizo la Rahmani, mpinzani wa Rahmani ni shaitani. Kwa hiyo shaitani anafanya hiyo kazi, na yeye akihubiri kuna watu wanamsikiliza. Kwa hiyo tujue kwamba kuna enmity baina yetu na shaitani, na nimenukuu hapa aya, inna shaitana lakum aduwwun fattakhidhuhu aduwwa innama yad'u hizbahu liyakunu min ashabi sa'ir. Ukifata mipango mipango ya shaitani, yani ndo umekuwa mfuasi wake, na kama ni mfuasi wake atakupeleka anakoenda yeye. Kwa hiyo tujitahidi kupambana naye, turudi katika fomu, tutekeleze maagizo. Shikamaneni basi, tutekeleze, tutengeneze utaratibu wa kushikamana. Jamii yetu ni pana na tuko wengi. Kwa nini tunayumbishwa, tunasambaratishwa hivi vikilaini laini? Pia kuna aya katika Qur'ani, Allah amesema wa atiu Allah wa rasulahu wa la tanaza'u fatafshalu wa tadhhab rihukum wasbiru inna Allaha ma'as sabirin. Hebu kuweni watiifu kwa Allah na mtume wake. Hili si nimelipitia kwenye aya 71. Wayuti'una Allah wa rasulahu, waumini wanamtii Allah na mtume wake. Na hii aya kwenye sura ya 8 inasema hivyo, wa atiu Allah wa rasulahu, kama waumini hebu kuweni watiifu kwenye amri za Allah na amri za mtume wake. Wala tanazau, msiwe na nizaa, migomvi baina yenu ondoeni. Fatafshalu, mutafeli. Alfashal ni failure. Sisi tuna mambo mazuri, lakini tunafeli kufikia kwenye uzuri wa mambo yetu kwa sababu ya haya mambo maovu tunayofanya. Fatafshalu, mtafeli, watadhhaba rihukum, na nguvu yenu itatoweka. Kweli tuko wengi, lakini hatuna nguvu, hatuna mpango wote. Wanashikwa tumia 50, 200, 1000, wengine wanadondoshwa, wengine wabaki kukimbia. Haya, Mungu atalipa, tutaonana kiyama. Ule ufanisi wa mambo hapa duniani haupatikani kwa sababu ya uzembe wetu. Umenielewa Sheikh? Basi ndio hivyo, vitendea kazi tunavyo hatuvitumii. Swali jingine. Naam Sheikh. Amin.
Yaani hilo swali kwangu mimi inakuwa ni gumu kulijibu, kwa sababu sasa hivi tuko kama kondoo waliopotea, hatuna mchunga. Kwa hiyo fisi anachukua, mbwa mwitu anachukua, chui anachukua, nani anachukua. Tuanze na nini? Mimi sina jawabu. Si unajua mimi mwenyewe nilipo sasa hivi, mimi mwenyewe naitwa gaidi. Sasa nitaonekana kama nina mipango mipango hivi. Mimi sijui tuanze na nini. Naam. Aya, bismillah. Sheikh Hassan anasema atanisaidia. Nashukuru.
Assalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Jazallahu Sheikh khair aljaza wa nas'alu Allah tabaraka wa taala albari an yahfadhahu aina makan. Swali la ndugu yetu ni zuri sana katika hii mada, na nikaona swali hili kuachwa vile hewani halistahiki, kwa sababu tukisema hatujui tuanze na nini, itakuwa sisi tumekosa njia. Ni watu tulikuwa lisoma kitabu kimoja cha saikolojia, mtoto mdogo ametoka wa miaka 3 au 4, nyumba yao kubwa ina fensi kubwa, akatembea akafika kwenye geti, hajui anapoenda, mtoto mdogo wa miaka 3 na nusu 4. Mbele akakuta kuna barabara mbili, sasa njia panda. Sasa ajiuliza nifuate ipi? Lakini mara akamwona sungura, akamwambia sungura, rafiki yangu, nifuate ipi? Sungura akamwambia kwani uenda wapi? Akamwambia sijui, mimi naenda tu. Akamwambia basi zote ni zako, fuata unayotaka. Kwa hivyo umma haufai kuwa hawajui wafanye nini, waanze nini, kwa sababu wakikosa kujua waanze nini, na maana wao hawajui wafanya nini. Na sisi ni ummatu Muhammad sallallahu alaihi wasallam, umma uliokamilika na malengo. Kuja kwao ni kwa lengo, wama khalaqtul jinna wal insa illa. Umma umeweza kutatizika. Umma huu ulikuwa ukienda vizuri, lakini walipoiacha tauhid, falidha at-tauhidu awwala, lazima umma urudi katika tauhid. Umma ukikosa tauhid, basi licha kuweza kufika unapokwenda, hata wao wenyewe watakatazana wanapokwenda. Licha wao kushindwa kufika wendapo, wao wenyewe watakatazana katika msafara wao, kwa sababu kila mmoja ana kinyongo na mwingine. Tauhidi ndiyo ikapewa kipaumbele cha miaka 13. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kana yad'u nasa ila qawli la ilaha. Kwa hivyo kinachohitajika waumini warudi kwenye tauhidi sahihi. Tauhidi ndiyo iliyowabadilisha walokuwa wabaya zaidi, waovu zaidi, lakini kwa kuipata tauhid mioyo yao ilibadilika ikawa mizuri zaidi. Nitatoa mfano mmoja, si dakika zimeisha. Mtoto wa Abu Jahl, Ikrama ibn Abi Jahl. Ikrama alikuwa upande wa babake Abu Jahl. Na nikisema Abu Jahl, fakullukum ta'rifuna man Abu Jahl. Amelelewa na adui wa imani hii, ndiye aliyemzaa na ndiye akamlea na akafunza mafunzo yote ya kuipiga vita imani hii. Ikrama akawa ni mtetezi mkubwa wa ushirikina. Lakini kuna wakati Abu Jahli aliuawa, alikufa. Ikrama akawa na machungu baada ya kutetea ushirikina, alafu vile vile atetea nini? Damu ya babake imemwagika. Kwa hivyo hasira zake mara mbili anavyofanyia uadui Uislamu.
Lakini Ikrama kwa uadui wake mpaka siku Mtume sallallahu alaihi wasallam alifutahi Maka, aliingia Maka, Ikrama wazalendo wa ushirikina walisarenda kwa Mtume, isipokuwa Ikrama hakurudi nyuma mpaka akahama. Alikimbia kwa sababu hataki kumridhisha Mtume. Lakini siku Ikrama alikubali la ilaha illallah, mwakijua kifo cha Ikrama. Ikrama yuko katika sakaratul maut, aletewa maji, ana mgurumo wa kiu, aletewa maji. Ikrama amsikia mwenzake yuanguruma, asema kwanza mpelekee mwenzangu. Waiona kazi ya la ilaha illallah. Asema hapana, huyo mwenzangu ana shida zaidi kuliko mimi. Mwenzake naye akipelekewa, wenye msimamo wa la ilaha illallah, mwenzake amsikia mwenzake mwingine asema ampelekee huyo. Maji yale yakarudi kwa Ikrama, kifo ashakufa, mwenzake amekufa, wote kila mmoja aona afadhali nife mimi anusurike mwenzangu. Tatizo tulilonalo ni kwamba sisi Uislamu wetu wa vifaranga, alafu twataka kuruka kuishi kwenye mbuyu, twenda kuliwa na mwewe. Salamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh.
Naona kwa mujibu wa dakika zitakuwa zimeisha, tunaenda kwenye sala sasa. Jazakumullahu anna khaira. Sheikh, asante sana.